Yo, ni aje wadau?
Wakurugenzi.
Good morning, good night, good evening, good afternoon.
Good afternoon. In Germany we say Guten Morgen, Guten Tag, Guten Abend.
Ah, in German? Kwani shule yenu mlikuwa mnasoma Japanese, in Germany?
Kijerumani, group of schools.
Kijerumani?
Tunajua je shule yetu ni international.
Kijerumani ni ugaibuni?
Naam.
Eh, ama ugaibuni ni kaibui?
Kaibui.
Eh, okay.
Maybe Kaibui ni wapi? I don't know Kaibui.
Shule yenu mlikuwa mnasoma German?
Usituambie hapa mifano yenye hatuelewi.
Mlikuwa
Sidhani sote tunajua Kaibui.
ulikuwa mnasoma German kwa shule yako?
Yeah, mi nilisoma, mimi mwenyewe nilisoma Kijerumani wiki 1 2, wiki ya tatu, wiki sasa nimejua aje?
Ah, hii ni story za Jaba. Jabaration.
Undhani naweza Google nijue?
Eh.
I actually learned German.
Ndio maana hujasahau hiyo shule, bado uko na green ya Loreto kila mahali. Emerald green ama ni Safaricom? Hii Safaricom green ama ni vegetation green ama ni emerald green?
Jesh, rangi ya shule yangu ni ilikuwa olive green, sio emerald.
Olive, kuna olive green.
Eh, kwani hujui?
Shit, I don't know.
Emerald. Kwanza hiyo emerald inasema emerald. Mzungu aliniambia hiyo rangi nikashtuka ati emerald.
Ulisoma peke yako nini?
Kijerumani?
Yeah.
Hapana, si tulikuwa tunafunzwa Kijerumani, like literally ilikuwa a subject in school.
So juu Loreto mlikuwa mnavaa green. Kuna mtu hakuwa anafanya agriculture?
Yeah, tulikuwa tunafanya, mimi sikuwa nafanya agriculture, but wanafunzi wa agriculture walikuwa naona wako na mashamba shuleni.
Aje na umevaa uniform ya green. Wewe mwenyewe ni mahindi, wewe mwenyewe ni mahindi ukisimama.
What do you mean that is hate speech.
Yeah. Green from top to bottom alafu unakosa aje kufanya agriculture? Sure.
Si top to bottom, viatu hazikukuwa green.
Yeah. Oh, ilikuwa black, yeah.
Of course.
Sasa si mchanga inakwanga black juu mahindi inapandwa kwa mchanga.
What do you mean mchanga ni black?
Kwani mchanga ni color gani yenye iko na humus?
Brown. Mchanga black ni clay.
Mchanga
Okay, si black, ni clay ni grey.
ah ha, ha.
Clay is grey. Can you say that loudly? Clay. Sawa.
Clay is gray.
Yeah.
No, clay is not gray.
Ni white.
It's black. It's you yeah.
Si black, guys. Ask aki mjibu hapo kwa comments. Clay soil ni color gani? Anasema normal soil is black.
Ah, so to cut the long story short, ulikuwa unafanya Spanish.
Mimi ndio niko na si Spanish, ni Kijerumani.
Niulize swali. Yeah. Kijerumani au German.
Mimi niko na swali ya kukuuliza.
Yeah, niulize swali, yeah.
Sasa nataka utuambie kwa mapana na marefu.
Yep.
Things you wish you knew before you moved into a relationship ama kabla uanze relationship.
Yeah.
Things you wish you knew before.
I wish I knew.
Yeah.
Ah.
Yaani vitu ambazo umejifunza. Si lazima iko kwa mahusiano yako ya sasa, ya before maybe. Na ya kitambo na ya kitambo. Ile ya kitambo ya zama za kale.
Okay. Ah, yeah. So things I wish I knew before I step into a relationship. Eh, hiyo swali mbona ni ngumu sana hivyo?
Na yenye unaweza advise mtu kabla aingie kwenye mahusiano.
Yeah.
Unajua sasa watu wamemaliza shule, wanafunzi wanataka tu sasa, wanaona mzazi alisema maliza KCSE utapewa freedom.
Yeah. Yeah. Make sure
Sasa ameongelesha hao wasee. In short, that's the summary.
before upewe hiyo chance ya kudate mtu ama okay, sasa ukimaliza shule uko na freedom ya kufanya vile unataka kufanya.
Yeah.
Make sure kitu ya kwanza, mahusiano isifike point yenye umedevelop kitu kama chuki yenye unaweza ua mtu. Heri uachane na mtu na ujiendee because saa zingine unakuwa deep in love then mtu akupendi. You get it?
Yaani hasira ati hasira yenye unasikia kuua mtu.
So you have to be cautious. So, hasira eh.
Umewahi feel hivyo?
Hapana, mi sinanga hasira. So ukiona hasira na hii relationship alafu unaweza pata dem mwenye ni short tempered. Ukikasirikana na yeye kidogo hivi ametoa vitu, amepangarua, amepasua TV. Nilikuwa naona mwingine alipasua TV nini nini.
Mpasua gari.
Hiyo inakuwa toxic.
Oh my God. Wewe ni mtu wa kupasulia gari ya 30,000.
Yeah. Mtu amekupasulia gari pu pu pu, unafika huko windscreen kila kitu imepotea.
Huenda hata hujamaliza kulipa deni ya gari.
Yeah, labda hata uko na labda ulichukua na loan.
Na loan, imagine.
Yeah.
That is so sad.
Sasa mtu mwenye ako na gari ya loan kwanza asiingie kwa relationship. Because it's very risk. Kama uko na gari ya loan wachana na maneno ya ndoa. Concentrate on your finances first.
So maliza kulipa kwanza.
Yeah, maliza kulipa kwanza ndio at least ikiwa ni wewe utadeal na insurance pekee. Yeah, because kuna relationship zingine za kuwa toxic mbaya.
Ingine.
Kama hujaingia kwa relationship, make sure unajua mtu mwenye unaingia naye kwa relationship. For example, mi naweza kuja ni date na Val.
Ni example.
Tuseme wewe ni demu yangu.
Tuseme tu, tunasema tu for example, guys.
For example. Yeah. So mi nimedate na wewe alafu nikakuja nikakupeleka kwetu Ocha, nataka kukuoa, si ndio?
Eh.
Sasa si ni harusi tunapanga.
Eh.
So mi nimekupeleka Ocha huko Brown Jones na wewe umelelewa Elgon View for example.
Eh. Eh.
Brown Jones kebendi nderemekab Chesire. Ingen ibut nderemek mengen. Hata kusonga ujui, mnaodanga tu Uber Eats.
Who said? Oh, you're saying for example.
Like for example, yeah.
Oh.
Do you think hao watu wataclick?
I think hiyo nayo itakuwa ngumu, itakuwa mountain.
Yeah.
Alafu vile mtu pia amelelewa, it matters. Like kuna differences zingine zenye mtu hawezi stand. So for example, mimi nimelelewa kanisani, kanisa la Kiadventista.
Yeah.
Like me, I believe Mungu and exist and stuff and stuff and stuff.
Yep.
Alafu hakuna vile nitaingia kwa mahusiano na mtu mwenye usiku lazima atembee akikimbia uchi.
Mulosi, wanaitwa walosi.
Anakimbia nje uchi maraundi, yani it's a ritual. Anakimbia chizi.
So ni ngumu sana. At least utafute mtu mwenye
As in kuna hiyo tu ni example. Sisemi hizo vitu zina happen, but at times zina happen, but kuna vitu zenye ni very weird. Unapata mtu ati maybe anaeka a snake ni pet kwake na anailisha, anaipea uji, I cannot. So vitu kama hizo, consider, know that person vizuri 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 kabla ingie kwenye mahusiano.
ndio usidate mulosi. Unajua walosi ni wengi sana, okay.
Utafika uambiwe uende upee Chantel uji, unadhani ako na mtu anaitwa Chantel, kumbe ni nyoka.
Kumbe Chantel sio ule wa kelele. Kumbe Chantel ameshentulika.
Chantel ana crawl tu hivi, ako na mwili, ana kitambi.
Yeah. Nonsense. Otherwise, wadau, make sure you make a sober decision before falling in love. Na sio lazima.
Mapenzi si rahisi na si lazima. Na mapenzi yakishindikana, ondoka, like he said before, as in usiende ukiua mtoto wa wenyewe.
Mapenzi sio chakula. Yeah. Indicate na exit.
Usiende ukipiga mtoto wa wenyewe.
Otherwise, aluta continue.
Adios, my people.
See you later.
Until next time.